Nirudi kwako Mpoto, baada ya ngoma kali ambayo imeenda mbali sana ukiwa na Harmonize, ni ngoma kubwa sana.
Ndio.
Kimya kimya na project za tumeona kuna uko na project za ubalozi na hivi karibuni tumeona na Coca project mpya bila shaka.
Ndio.
Ngoma kimya na sasa hivi kwenye project unazungumziaje?
Utaratibu wangu ni ule ule tu kwamba kwa mwaka natoa ngoma moja, na inaweza nikakata miaka miwili nikatoa ngoma moja, kwa sababu mimi natoa kwa sababu ya watu ambao wanapenda kutafakari na kutafakuri. Mimi sitoi kwa sababu tu ya burudani watu waburudike. Hapana, mimi natoa kwa sababu napenda watu watafakari. Kwa hiyo ita take time, kama nitapata hiyo hari ya kutaka mimi niandike nitaandika nyingine, lakini utaratibu wangu hata wewe kama mwandishi unaojua ni kwamba kwa mwaka ngoma moja. Ile ngoma haina hata mwaka mmoja.
Sizonje ilikuwa inazungumziwa ngoma ya Sizonje ambayo ilikuwa ni baada ya kutoka Sizonje kaja ndio hii Harmonize sasa hivi kama sikosei. Ilikuwa ni project ambayo ilihusanishwa kabisa na Rais Magufuli kutokana na alivyoingia na nini na nini. Huja plani kufanya project nyingine?
Plani kuwa nayo au kutokuwa nayo itategemea na nimeguswa, nimeguswa kiasi gani kwa wakati huo. Lakini kuhusianisha watu wanasema, na Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuwa anasema anamjua Sizonje, lakini hakuwahi kusema Sizonje ni nani. Kwa hiyo ibakie tu kwamba hapo hatujui. Yeah.
Haufikirii kufanya kitu kingine? Ukawaeleza watu Sizonje ni upi au ukamjibu Rais Magufuli kwamba bwana Sizonje nilikuwa nazungumzia ni wewe ama ni nani?
Hapana, mimi kazi yangu ni ile kufanya, watu wanajadili, naendelea. Mimi nimemaliza kazi yangu, hiyo kazi nyingine ni ya audience. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tusitarajie kibao kigumu cha kufikirisha kama kile cha Sizonje hivi karibuni.
Kama kikija utakisikia, lakini kwa sasa bado.
Bado kabisa.
Bado.
Okay.
Asante sana. Asante mwandishi.
Mpoto, mbona naona kama unanikimbia kimbia kidogo?
Hapana, kwa sababu sijaguswa bado, lakini nikiguswa nitaandika. Lakini kwa sasa ni lazima niwe mkweli bado. Yes.
Unachukua muda gani kuandaa ngoma namna vile? Ni muda mrefu sana unaandika.
Hapana, inategemea, unaweza kaandika nusu saa, unaweza kaandika siku, unaweza kaandika mwaka mzima. Kuna ngoma ambazo ziko kwenye ndani hazijaandikwa ni nyingi tu. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe napoguswa niseme sasa nitoe, natoa. Bado.
Hii mwaka 2019. Tulitegemea mwaka huu labda utaanza na viatu. Mama.
Okay. Sawa. Kama unataka nifanye hivyo nitafanya hivyo.
Sio nataka. Huenda labda ukaona sasa labda sasa hivi dunia
Mwaka mpya, mambo mapya yanawezekana. Tusubiri tuone.
ukavaa viatu kabisa.
Tusubiri tuone.
Virutubisho ulivyokuwa navyo.
Asante mwandishi, nashukuru.
Kabisa.